Chama chetu mwenyekiti ni chama ambacho kina maumivu, wanachama wake wana maumivu. Ninadhani mheshimiwa mwenyekiti, kuna haja ya kubadilisha fikira za namna ya kupambana na serikali dhalimu. Hawa watu wanatuteka, wanatuua, wanatupa kesi za ugaidi za kisingizio, wamewapoteza marafiki zetu wengi kabisa. Lakini wanachukulia kana kwamba sisi ni mayai, kwamba wakitudondosha tu tunapasuka. Mimi naomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tuanze kufikiria namna tufanye siasa za chuki. Ni muhimu sana tufanye siasa za chuki. Hii habari ya kwamba unipige shavu la kushoto na geuza la kulia unipige ni ujinga. Hii habari ya kutuambia tufate sheria na wakati wao wanaongoza kuvunja sheria tena kwa kuua watu ni ujinga. Hii habari ya kusema tii sheria bila shuruti na wakati wanachama wetu wako gerezani kwa kesi za ugaidi. Makamu wetu, mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi na sasa yupo gerezani kwa kesi ya uhaini. Hawa watu hatuna namna, hakuna sababu ya kuendelea kutoa tabasamu kwa mtu ambaye anataka kukuua. Tuonesheni hasira ili wanapotuzuru tupate tuitendee nafsi yetu haki. Niwaombe wanachama hapa, kila mwanachama, kila kiongozi ni gaidi mtarajiwa. Nayeongea hapa leo mimi, msishangae kesho nikaambiwa gaidi, kwa sababu hawataki tuzungumze haya maneno. Lakini hawa watu tumewaheshimu, wanatuua, wamepoteza watu wetu, wamewateka akina Manengero mpaka leo hatujui wako wapi. Msomi wa chuo kikuu wa Sauti amesema sheria isiyojali maslahi ya watu ni batili. Katiba yoyote isipolinda uhai wa binadamu mmoja mmoja haifai. Kwa mimi nasema ni lazima tuanze kufikiria namna nyingine ya kufanya siasa. Kama ni mbwela na iwe mbwela tu. Tayari tupo kwenye hatari, tumeshaingizwa kwenye machinjio. Tukitabasamu wenzetu wameshanoa mapanga wanatutaka kutuchinja. Tukiwachekea wenzetu wameshatoka huko wanataka kutuchinja. Tufanye nini? Tuendelee kucheka? Na wakati tunapewa kesi, si ni bora niitendee nafsi yangu haki kwamba nilitimiza wajibu wangu. Kwa wanachama, na la mwisho, chama hiki sisi sote tunakilinda. Ibara ya chama, katiba ya chama ibara ya 5(3) imeorodhesha wajibu wa mwanachama. Na katika wajibu wa mwanachama, wajibu wa 535 umepambanua vizuri sana. Na naomba kila mtu akiondoka leo ajue huu wajibu. Unasema hivi: kuwa tayari kupambana na namna yoyote ya uonevu, ukandamizaji, udhalilishaji na ubaguzi. Watu wetu wanaonewa, watu wetu wanakandamizwa kwa kupewa kesi za uongo, watu wetu wanakandamizwa kwa kufukuzwa chuo kikuu, watu wetu wanafukuzwa kazi kwa sababu wametoa misimamo tofauti ama maoni tofauti na wanavyofikiri wao. Lazima sisi, kuna watu wanatembea mtaani, hiki chama kimezika, kuna watu wamekufa kwa sababu ya chama hiki. Wakati mimi nakuwa najiunga na chama hiki, ulikuwa ukipewa sifa ya mamluki, sahau kuwa kiongozi wa chama. Ilikuwa ni picha mbaya, ilikuwa ni jina baya. Leo tunatembea na mamluki, tunacheka nao leo, na hata wale ambao wanafikiria kusaliti chama chetu tunacheka nao. Like this blood, this part ina damu za watu wengi. Sio kwamba hawakujua kwamba yatawafika, walijua, lakini waliamini bora ya wakute katika Hali ya kupigania haki. Mi Michael namjua, nimekaa naye selo mara tatu pale National Kirumba. Michael alikuwa anakiamini hiki chama hujawahi kuona. Yaani alikuwa yuko tayari kutoa uhai wake. Wakati mwingine hata ukimwambia twende kidogo kidogo, akamwambia katibu hapana, twende. Manake alikuwa anakiamini hiki chama. Kwa hiyo hiki chama sio cha kisiasa tu, ni chama cha ukombozi ambacho kimejaa damu za watu, kwa sababu wanakiamini kwamba hiki ni chama sahihi cha kutupeleka kwenye ukombozi. Sisi ni manabii, sisi ni mitume. Lazima tuvae sifa za mitume. Peoples, niwaombe kwa kuhitimisha viongozi, tukilindeni chama, tuwalinde viongozi wetu. Wajibu wa wanachama ni kulinda chama na viongozi wake. Makamu mwenyekiti ndio kiongozi wetu, ndio anayetuongoza kufikia malengo, ndio anayetumulikia tunakokwenda. Huyu akipigwa upofu hawezi akatuongoza, tutatawanyika wote. Katibu mkuu ndio mtendaji ambaye anatuongoza kimkakati. Hawa ndio wanatuongoza, lazima tuwalinde. Hauwezi ukatofautisha pete na kidole, hauwezi ukatofautisha yai na kuku. Chama ni viongozi na wanachama, na viongozi ni chama na wanachama. Kwa hawa watu watatu, chama chenyewe ambao ndio roho ya mapambano, viongozi ndio akili ya mapambano, wanachama ndio mwili. Mwili kazi yake ni kulinda zoruba, mawimbi. Kwa sisi ni waombe viongozi wa kanda. Kanda yetu ina heshima sana, ni kanda ambayo inategemewa kufanya maamuzi ya kitaifa. Wale wanaoleta fyokofyoko ndani ya kanda, waambieni wawe na adabu basi. Si walihama na tukawaacha, sasa bado wanatafuta nini kwetu? Watuachie chama chetu, watuachie viongozi wetu, na hatutavumilia. La mwisho, chukueni hatua kwa yoyote ambaye anashambulia viongozi au chama. Mna siku 14, fuateni tu utaratibu, mwandikieni barua ajieleze, sio chini ya siku 14. Na baada ya hapo muiteni kwenye kikao, ikiwezekana mnyang'anyeni wanachama aende vyama vingine akaongelee huko. Sisi tunatembea na Tundu Lissu, sisi Chadema tunatembea na makamu, sisi Chadema tunatembea na katibu mkuu Mnyika. Hawa ndio viongozi wetu ambao wanatuongoza na tunaamini wanatupeleka njia ambao ni sahihi. Peoples, nawatakia kila laheri, tukilinde chama chetu kwa wivu mkubwa kabisa. Makamu, nimezungumza kidogo sasa, unajua makamu wangu.